Mechi ya NAMUNGO dhidi ya YANGA ilikamilika kwa timu zote kuondoka na sare ya goli 1-1. Mchambuzi wa soka pamoja na mtangazaji wa EFM katika kipindi cha Sport HQ, Oscar Oscar alipata bahati ya kuchambua mchezo huo kwa dakika zote 90 za mchezo huo wa YANGA pamoja na NAMUNGO, huku NAMUNGO wakiwa wenyeji. Oscar Oscar alianza kwa uchambuzi wake huu, amesema hii ya leo ndiyo YANGA ninayoijua mimi, ile nyingine ilikuwa ni nguvu za jini makata tu. Lakini hakuishia hapo hapo, akaendelea kwa penalti ile iliyoleta utata. Oscar Oscar ameandika penalti ya mchongo, lakini hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine akasema hatimaye YANGA ameanza kurudi kwenye fomu yake niliyojua miaka 4 iliyopita. Lakini hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine, baada ya kuchunguza kwa umakini tukio la jana nimegundua ile ilikuwa ni penalti halali kabisa. Hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: baada ya kusikia Fei Toto anakiri tena mbele za watu kuwa aligongwa, nimehuzunika sana. Hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine, Oscar Oscar, kama mwamuzi angekuwa fair, YANGA wangestahili penalti tatu jana za wazi kabisa. Je, una mtazamo gani kwa uchambuzi huu wa Oscar Oscar kuhusiana na mechi ya NAMUNGO dhidi ya YANGA, huku NAMUNGO wakitangulia kupata goli na YANGA wakapata goli ambalo lilimezua utata na gumzo kubwa mtandaoni mpaka sasa? Endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.